Alright, karibu sana mtazamaji wa harakati za Bongo pamoja na Steel Classic kwenye exclusive interview. Tuko na platform moja kasa msanii ambaye anakuja vizuri kwenye muziki wa Bongo Flava. Mambo vipi mzee?
Bwana poa kabisa.
Kama kawa.
Shwari kabisa.
Mtoto vipi, kapokea simu au bado anazingua?
Bado anazingua.
Shida nini baba? Mapenzi hayatoshi au?
Hamna. Yeah, naweza kusema kwamba Call ni wimbo ambao umezungumzia mapenzi, lakini mapenzi ni mpenzi ambaye tunapendana bado, lakini kuna mambo tu hayajakaa sasa tukazinguana, kwa hiyo kila mtu akawa ameenda upande wake, lakini bado tunapendana. Kwa hiyo najaribu kumpigia simu ili ashike, lakini bado zinakuwa hazijibiwi. Kwa hiyo namwambia mimi nasubiri simu yako. Kwa hiyo utakapoona ni muda sahihi wa kunipigia, nipigie.
Wewe mwanangu, kwenye mapenzi hujawahi kuenjoy kabisa. Maana ngoma zako zote yani wewe unaumia, unalia.
Hamna, sio kwamba sijai kuenjoy. Unajua jamii ambayo inatuzunguka ndo jamii ambayo tunaifanyia huu muziki. Kwa hiyo naangalia jamii inahitaji nini.
Kwa jamii kwa upande mkubwa wengi wanaumizwa sasa hivi kwenye mapenzi.
Asilimia kubwa sasa hivi wengi wanalia na mapenzi sana. Yeah.
Shida ni nini unadhani? Ni pesa au ni nini kinapungua?
Pesa pia ikikosekana mapenzi yanapungua. Yeah, kwa hiyo kila kitu kina sababu zake. Yeah.
Idea ya kuandika hii ngoma imetokana na maisha yako halisi au ni kitu ambacho umekiona kwa mtu mwingine?
Inatokana tu na vibe la studio na feeling ya beat vile na
Studio kuna vibe la mapenzi mwanangu, umeumizwa unapata vibe.
Yeah. Kwanza mi naweza nikasema kwamba ninavyotoa ngoma sio kwamba eti mimi ndo nimeumizwa au vipi. Mimi nafanya kitu kwa ajili ya mashabiki zangu, unajua. Yeah, kwa hiyo naangalia mashabiki wanahitaji nini. Na vibe la wakati huo linanituma niandike kitu gani. Yeah, kwa hiyo nafanya kitu kutokana na vibe langu linavyonituma. Yeah.
Ngoma za mwanzo ambazo nilikuwa nazisikia watu wengi walikuwa wanasema kwamba uimbaji wako umefanana na Marioo, lakini kwenye hii ngoma ya Call nimeona umebadilika sana. Hicho ni kitu ambacho kilikuwa kinakuboa ukaamua kubadilika kwenye hii ngoma au?
Unajua mimi ni msanii na kama ni msanii lazima nionyeshe utofauti na mawazo ya watu ambao walikuwa wanafikiria wao. Umeona, kwa hiyo mimi ni msanii naweza kubadilika vyovyote vile ninavyotaka mimi, nikaufanya muziki vile ninavyotaka mimi. Kwa hiyo nimeonyesha kitu kingine ambacho watu hawakutegemea. Yeah.
Marioo sasa hivi unamjua au bado humfahamu? Maana mara mwisho tuliongea ukasema humjui kabisa huyo jamaa.
Namfahamu. Yeah.
Sasa hivi unamjua?
Yeah, wote tupo kwenye industry ndo nimemjua, tumekutana kwenye industry.
Unamjua kwenye ngoma gani?
Yeah.
Sawa bana. Nimesikia kwamba ngoma ya Call baada ya kutoka imepata views wengi sana kupitia kwenye platform za digital. Yeah. Hii imekupa picha gani baada ya kupata feedback kama hizo?
Cha kwanza Call ni ngoma ambayo nilikuwa naamini kwamba watu wanaweza wasinipokee kwa ukubwa huu ambao nilikuwa na wish wanipokee, lakini imekuwa surprise, watu wameipenda na imekuwa surprise pia kwa Audiomack. Ni wimbo ambao umefanya vizuri sana. Ndani ya siku moja niliweza kupiga viewers 10,000. Sio kitu kidogo kwa Audiomack. Yeah,
Mara ya kwanza mzee kuabutua au 10,000 au ni kawaida?
Ni mara ya kwanza kabisa. Yaani katika project zangu zote ni mara ya kwanza, na siku ya pili nikaingia kwenye nini top 100 zile bora za mia kwenye playlist. Yes.
Unasema ni ngoma ambayo ulikuwa uamini kama inaweza ikafikia hivyo. Unadhania kwa nini imekuwa hivyo sasa, yani imekuwa imepata viewers wengi zaidi kwa muda mfupi?
Cha kwanza unajua ni kitu ambacho ni cha tofauti kabisa. Kwa mtu ambaye anaweza akaisikiliza anaweza akakataa, sio platform. Umeona? Kwa hiyo ni ngoma ambayo nilikuwa nawaza watu wanaweza wakanipokea kweli kwa platform huu ambao nakuja nao. Umeona? Ni kitu ambacho kilikuwa kinaniwazisha sana, lakini nikasema anyway, ngoja tuitoe tu, mapenzi ya Mungu ndio ataweza kuifanya ngoma kama itaenda au haitaenda. Lakini namshukuru Mungu watu walipokea vizuri. Yeah.
Baba Levo vipi bana? Baba Levo tumemwona mara moja tu akiwa kama msemaji wako, alafu baada ya hapo hatukukuona naye tena. Kuna shida yoyote kati yenu?
Hamna shida yoyote. Yeah, tupo sawa na yupo kwenye mitikasi zake na kila kitu kipo sawa. Yeah.
Nafasi yake ile ambayo anayo kwako bado ipo?
Iko pale pale, ni mtu ambaye ananishauri pia. Yes. Na kunipa mwongozo pia.
Lakini mbona support yake hatujaona kwenye hii ngoma ya Call?
Hapa katikati nilikuwa kimya, nilikuwa nafanya project. Kwa tumemaliza project, nadhani pia support yake mtaiona tu. Yes, yupo busy na vitu vyake vingine, unajua, kwa sababu naye pia anafanya muziki kama ninavyofanya mimi.
Lakini mtangazaji yule anaweza kutoa support kubwa zaidi.
Yeah, inategemea, si unajua. Yeah.
Lakini hakuna shida.
Hamna shida yote.
Kweli?
Hamna shida bro.
Hatujaona bwana Baba Levo hata kusupport hata ngoma ilie pale alipo na nini.
Pengine labda wengi wanaona support kwa Insta labda akiposti, lakini huenda anaonyesha support huku kushare nini, si unajua? Yes, sio lazima mtu aki support lazima ionyeshe Insta tu.
Kuna sehemu zingine za kuonyesha support. Pengine mziki ndio yeye ndo anausambaza sehemu zingine. Umeona? Kwa hiyo support ni zipo za aina nyingi. Yeah.
Tumeona audio, video vipi?
Video nadhani next week tunatoa. Yeah.
Umeshoot Bongo au tumetoka kidogo?
Nadhani ikitoka watu wataiona. Yeah.
Umeshoot na nani?
Na Creator Pro. Yeah.
Kwa nini imekuwa yeye na sio director mwingine ambaye mkubwa anafahamika zaidi?
Call ukisikiliza ni ngoma ya utofauti, kwa nilikuwa nahitaji kitu cha utofauti pia kwenye video. Yeah.
Chochote cha kuambia watu wako?
Ngoma ndio ishatoka. Audio iko pale YouTube, unaweza ukaingia ukaenda kuisikiliza. Pia usisahau kusubscribe. Pia inapatikana kwenye digital platform zote. Ngoma bado ni mbichi kabisa, ukienda pale utaenjoy muziki mzuri, platform mpya kabisa ambayo imekuja na vibe lingine kabisa. Na ni muendelezo wa kazi zangu ambazo zinakuja. Kwa hiyo cha kuambia ni kwamba wasubiri tu, video inakuja, sio video tu, ni movie. Wataona. Yeah.
Kwa platform hii ambayo tumemsikia kwenye Call ndo tutaendelea kumsikia. Sio yule au?
Inshallah tutakuwa tunachanganya changanya, si unajua? Yeah.
Noma.
Shukrani sana.